Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, tunafahamu kabisa kwamba binti Tiffah, Princess Tiffah, binti pekee kabisa wa Diamond Platnumz. Diamond ana watoto wanne na mtoto mmoja tu ndo wa kike na huyu ndo first born wake, mtoto ambaye kiukweli ndio roho ya Diamond, ndio roho ya Mama Dangote, na hata ukimtazama tu Tiffah kwa haraka haraka amefanana sana na Mama Dangote, yani ni copyright mzee, copy and paste. So issue ambayo inaendelea bwana ni kwamba kuna co-parenting inaendelea kati ya Diamond na Zari. Ni kitu ambacho kinaeleweka, hususan ukiangalia hawa wote ni wazungu, wanajitambua, watu wenye fedha zao, hawana stress na nini, basi mambo ya pesa wala sio tatizo. Kwa hiyo wanashirikiana kulea watoto kwa sababu kila mtu ameamua a move on, yani kila mtu ameamua kufanya mambo yake. Diamond yeye yuko na Zuchu na, lakini pia vile vile upande wa Zari, ye Zari bwana yuko na Shakibu ambaye ndio mumewe sasa hivi. Umeona bwana, na wao Zari anaishi zake South Africa, Diamond yuko Bongo kama kawa. Na hii nadhani ndio ilikuwa sababu ya hawa wawili kuachana, ni issue ya long distance relationship kidogo ilikuwa inawasumbua. Sasa at the end of the day tumekuja kunotice kwamba kila birthday ya Tiffah au Nillan ambao ndo watoto ambao Diamond amezaa na Zari, huwa Diamond lazima aende kule au either watoto waje huku Dar es Salaam Tanzania. So kwa this time around ilikuwa ni birthday ya Princess Tiffah akiwa anafikisha miaka 9. Kwa hiyo Diamond ilibidi aende kumsurprise binti yake. Ilikuwa ni moment nzuri sana, Zari alifurahi sana. Yaani katika vitu ambavyo huaga tuna vinotice kutoka kwa bibi Zari the Boss Lady ni kwamba akimuona Diamond amekuja kutimiza majukumu yake kama baba, amekuja kwa ajili ya kuspend time na watoto wake, ni kitu ambacho Zari anaonekana kabisa kwamba ana appreciate na anafurahia. So Zari alikuwa excited, Tiffah alikuwa excited, Nillan the same, na watu wengine wote ambao walikuwepo katika party ile ya birthday walikuwa wako very happy. Lakini Shakibu hakuwepo pale ambaye ndio mume wa Zari. Sasa inavyosemekana ni kwamba pale panapoonekanaga Diamond na Zari katika same place huwaga kunaibua maneno. Last time ilikuwa hivyo hivyo wakati Diamond alienda kule kwa ajili ya kwenda kushuti series ile ambayo inaruka Netflix mwaka jana nadhani. Umeona iliibua mzozo mzito mpaka Zuchu akaamua kuachana na Diamond. Zuchu akabeba vilago vyake akatimua mwaka huu kama sikosei, kama sio mwaka huu mwanzoni basi ni mwaka jana mwishoni. Umeona? Utanikumbusha kwenye comment hapo chini. Na by the way, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So back to the point ni kwamba Diamond bwana akiwepo karibu na Zari au akionekana na Zari lazima kuna mambo yataibuka, kama sio kwa Zuchu basi kwa Shakibu. Na this time around bwana hizo issue zimeibuka kwa Shakibu. Shakibu ambaye tunamuonaga kwamba yuko very conscious, unaelewa, kwa sababu kuna interview ambayo alifanyaga Shakibu na Ray Toxi. Bwana jamaa alikuwa anaongea point, alikuwa na mipaka, kuna vitu alikuwa hataki kuongelea, hata kama akichokonolewa vipi aviseme, uwaga alikomaa kwamba hatavizungumza, hajamzungumzia vibaya. Sasa huwezi amini, hakumzungumzia vibaya Diamond, hakumzungumzia vibaya Zuchu wala Zari, kitu ambacho Mange alikuwa anategemea kwamba Shakibu angechafua hali ya hewa, lakini haikuwa hivyo. Umeona bwana, ilikuwa ni momenti nzuri sana. Alifanya interview moja kali sana jamaa, akaonekana kwamba amesimama vile ambavyo yeye mwenyewe anavyotaka, apelekeshwi. Kwa hiyo tukajua kwamba jamaa mpaka by the way nakumbuka kama vile Mange aliwaambia kwamba wavulana wa Tanzania pia wajifunze kitu kutoka kwa mshikaji, so ilikuwa hivyo au vipi bwana. Lakini alisimulia pia kitu ambacho watu wengi sana walipenda ni kwamba alisimulia the way ambavyo yeye alivyokutana na Zari na nini na vitu vingine kama hivyo. Umeona? Sasa mahusiano ya Zari na Shakibu yakarudi na ikasemekana kwamba wakafunga ndoa ya siri na mpaka sasa hivi ni mtu na mkewe. Sasa hii issue ya Diamond kwenda Saudi inasemekana kwamba Shakibu imemkwaza, kuna vitu vimemchanganya mpaka Zari mwenyewe ikabidi aiaddress kwamba Shakibu anadhani kwamba Diamond ndiye competition yake, yani kwamba Shakibu anakuwa very insecure, anashindwa kujiamini hususan akimwona Diamond yupo karibu na Zari, kitu ambacho Zari amesema kwamba inatakiwa Shakibu ajiamini kwa sababu kama ni competition, Diamond sio competition yake. Zari amedai kwamba anatongozwa mpaka na watu wengine ambao wapo serikalini, haijajulikana serikali ya wapi, kama ni ya Uganda au ya Saudi, lakini kwa mujibu wa Zari mwenyewe amesema kwamba anatongozwa mpaka na wanaume ambao wapo serikalini na wengine wana nafasi kubwa sana katika uongozi wa kiserikali, nafasi za juu kabisa, lakini yeye Zari mwenyewe amemchagua Shakibu. Shakibu anatakiwa awe very confident, ajiamini, asimame humo, yani aishi humo na sio kuwa na wasiwasi na Diamond kwamba wakiwa pamoja au Diamond akilala pale nyumbani Kwa ZARI SAUZI kwamba kuna kitu chochote kinaweza ikawa kinatokea behind his back. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ZARI mwenyewe bwana amekuwa very disappointed na ameelezea jinsi gani ambavyo amekuwa frustrated kuhusiana na hiyo issue. Nataka hapo umsikilize. Hopefully utaelewa kwa sababu ameongea Kiingereza kidogo na Kiswahili kidogo, lakini nahisi anaeleweka. Hebu tuende kidogo msikilize hapa ZARI.
So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband. And are you happy? In the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? So, well...
Yeah, kitu hapa anachokizungumza ni kwamba Shakibu anakuwa very insecure akimuona ZARI yuko na DIAMOND, kitu ambacho nimezungumza before by the way, ndio hicho ambacho alichokuwa nakizungumza hapa. Lakini kuna issue hapa imehappen ni kwamba wakati ZARI anazungumza kuna bidada yuko pembeni hapa anamuuliza, "Are you happy? Are you happy? Are you happy?" Alikuwa anawaboa kweli wabongo, maana wabongo wamekerekwa na huyu bidada kuingilia hii mada wakati ZARI anajiexpress, shemeji yao anajiexpress. Kuna mtu alikuwa anaingilia anamuuliza uliza maswali pembeni, "Are you happy? Are you happy?" Kama yani kwamba je, ZARI yuko happy, ana furaha? Yani yuko concerned, anataka kufahamu kama ZARI yuko na furaha, lakini ZARI yuko naye muda wote. ZARI amechukua hii moment kushare kitu na mashabiki zake. Huyu angetulia kwanza, alafu baadaye wakati ZARI ame turn off the phone ndo angemuuliza hizo habari personally. Sasa ZARI yuko on air alafu mtu anakuja kumuuliza maswali, ni kitu ambacho kiliwakera kweli watu wengi, hata mimi mwenyewe sikukipenda, but whatever. ZARI ilibidi amjibu kwamba ya ndio maana kuna muda akamwambia kwamba "Please give me a second", alimwambia kwamba hebu nipe kidogo muda, lakini bado hakuelewa. So hebu endelea kusikiliza hapa kitu ambacho ZARI aliendelea kuexpress na huyu dada alikuwa anaendelea kuinterrupt by the way.
You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you know who's your competition. My baby dad is not your competition.
Z, are you happy?
Am I happy?
It's so.
No, I am.
Okay.
I am. If you are asking me if I'm happy with my husband, like I am. I am. It's who I chose. It's who he is. I chose him.
No, you chose him, but are you happy?
I am. Yeah, I chose my husband because he makes me happy and I'm happy with him.
You.
I know what you're trying to say, but I'm happy with him.
Okay.
I know what you're trying to say, Zara.
That's the girl talk, huh?
Yeah. I'm happy. Yeah, I'm happy.
We love you too, guys.
You probably need me to. But my husband is very insecure in who he is, that even if I'm sitting with my baby daddy, like it triggers the demons in him. While he's supposed to sit there and say like, that is my wife. I don't care. You sitting with your baby daddy, you sitting with a whole superstar, blah, blah, blah. But I don't care. I am your husband, and my husband needs to own that up. But my husband is very...
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ZARI by the way. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Shakibu anatakiwa kweli kuwa insecure issue ya DIAMOND kutua pale SAUZI na kuwa close na ZARI, au jamaa anatakiwa aachane na hizo mambo, asimchukulie DIAMOND kama competition kwake na ZARI, kama the way ambavyo ZARI mwenyewe anavyo suggest? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.